Kufikia tarehe 3 Februari, jumla ya wagonjwa 12,332 walikuwa wameonwa kwenye vituo vyetu vya huduma za afya. Athirika waende hospitali kwa sababu tumeanza kupokea taarifa kutoka kwenye vituo vyetu vya afya kwamba sasa wapo wanaokwenda wakiwa tayari na vidonda kwenye kioo cha mbele cha jicho ambacho kwa kitaalamu inaitwa cornea, au labda kwa Kiswahili sanifu inaweza kuwa mboni. Kwa hiyo hili limetokana na wagonjwa kujichukulia mikononi au kufuata mitandao ya kijamii na kutumia dawa zisizo rasmi ambazo zimeenda kuathiri macho yao na hata kupelekea vidonda kwenye mboni ya jicho. Ugonjwa tumesisitiza wa red eyes hausababishi upofu wenyewe kama wenyewe, ila kuchelewa kupata tiba na kutumia tiba zisizo rasmi zinaweza kupelekea upofu.